Magonjwa ni mengi humu nchini, baadhi yana dalili za kutambulika ilhali mengine hayatambuliki moja kwa moja. Mfano ni uchovu wa mwili, na ndiyo maana utawapata wengi wakitafuta huduma za kukandwa ili kulainisha viungo na kuondoa maumivu. Millicent Dudi ni mmoja wa wataalamu wa ukandaji jijini Nairobi. Anasema anawapata wateja wa aina tofauti wanaohitaji kukandwa.
Wanaspoti, wanabiashara wenye wako na makazi ngumu au wanachoka sana, ama wale drivers wanakaa kwa gari for long, unapata wanachoka kwa kiuno ama kwa mgongo, na wagonjwa pia.
Kuna aina tofauti za ukandaji.
Aromatherapy massage, tutahitaji bowl kama hii yenye iko na maji moto na tunaweka essential oil ndani. Tukiweka essential oil ndani na pia tunaweka chini ya kitanda, hiyo maji ikisteam, client ata inhale na hata kwa mwili yake hata ita absorb through the skin. Na pia tuko na hot stone massage. Hot stone massage tunahitaji tu pot, maji moto na mawe. Tuko na deep tissue massage. Deep tissue massage unaitumia tu mkono na mafuta, lakini unafinya kabisa ngumu. Hiyo ndio deep tissue massage. Na kuna soft tissue massage.
Ukandaji viungo vya mwili una umuhimu wake kiafya.
Massage inasaidia kurelax mwili, inasaidia blood circulation, inasaidia in skin color, also mobility and flexibility of the joints.
Mbali na hayo pia inasaidia kupunguza maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, jeraha la tishu nyororo, majeraha kutokana na michezo, maumivu ya shingo, maumivu ya neva na matatizo ya kusaga chakula tumboni. Mtu anafaa kukandwa mwili au viungo vya mwili mara ngapi?
Italingana na vile una feel kwa mwili yako. For example, kama we ni mgonjwa, utahitaji massage kila siku ya wale wagonjwa. Kama we ni mtu wa kukimbia, utahitaji massage after kukimbia. Kama we ni mtu unataka tu kurelax, kufeel vizuri, utahitaji massage ama mara mbili kwa wiki ama mara moja kwa wiki.
Wakati mwingine ukandaji viungo vya mwili unaweza kuwa na athari zake.
Side effects za massage zinakuja saa zile umefinya mahali haufai kufinya. Kama spinal cord hufai kufinya, ukifinya utakuwa na danger. Ukiwa na high blood pressure ukifinya utapata madhara.
Licha ya kwamba wengi wanapenda kukandwa, ni bora kwa kila aliye na matatizo ya kiafya kupata ushauri wa daktari kabla ya kukandwa. Nuru Abdul Aziz, NTV.